Hali ya mgonjwa.
Hali ya mgonjwa bado, mama mdogo anaumwa tena, hali yake mbaya kabisa. Na hospitali tulipoenda tumeambiwa na uvimbe tumboni na inahitajika hela kibao karibia 600,000.
Hali ya sita wangu.
Sita nje. Ametoka nje.
What's first time ndani?
Bali tena kazi. Sikiliza kamari.
Kata mbele, kata mbele.
K.
K chafu moja.
Ndani hapo. Wewe buku langu vipi sasa mwanangu?
Ah, cheza cheza mwanangu nitakupa.
K.
Mwenyewe nishalio ujue mwanangu.
Kata mbele hapo.
Sita ndani hapa je. Oa, lazima buku mwanangu kanitona hapo.
Sita nje. Ujue hela bwana ndugu zangu, ujue hizo hela bwana tutakuja kuumizana ujue bwana ndugu zangu bwana.
Shika bwana, buku ile mwanangu tala.
Angalia ili dusko hujachana nalo bwana.
Hapo ndo kuna deshi ngapi? Hapo ndo kuna deshi ngapi? Nakuja 2000 hapo.
Nane. Nane juu.
Na nane nje jelo.
Nane ndani buku.
Mwenye jelo mwenye buku weka hapa.
Nane ndani buku.
Nane nje hapo.
Tala. Na tisa ndani buku. Na tisa ndani buku.
Kazi
Na tisa ndani buku.
Kula kofia ya hapa tisa.
Na tisa ndani buku, sili buku na kofia babu.
Kula kofia.
Mimi nakula buku kwa buku babu. Sili buku na kofia.
Kwa una roho mbaya mwana.
Na tisa ndani buku.
Ametoka nje hapo buku.
Nigie basi huo mzigo na wewe.
Sio
Nigie 2000 mwanangu.
Ah, kizima hiki. Nigelo jelo nita.
Hakina uchai hicho mwanangu.
2000 hapo ni jelo 2000 hapo.
Sasa kofia bonde, sina nataka pei babu, we kofia sasa mimi nitaenda kuuza hata buku wenyewe siuzi.
Wazee hao.
Mwanga mchawi.
Ah, Kabe. Vipi mwanangu?
Niambie.
Tala usio. Kama kawaida. Elekeze mwanangu.
Naona uko kwenye dasta dasta nini?
Ah, unajua mwanangu hapa sometime mara kaja mchumba nini, si unajua akipangalia ile kuonekane naye kidogo, si unajua?
Wewe naye bado tu na mambo harakati za mchumba.
Umeona mwanangu?
Mida manzari mwanangu, mausafi usafi shakuwa asubuhi kaka. Unajua mwanangu jana kilitoka hapa mwanangu, si unajua. Kajifanya manzari nini eh.
Kilitoka cha mchele.
Mwanangu kaka, ni unajua mwanangu manzari hapa sometime wenyewe tunakitoa tu wenyewe kibishi, si unajua.
Kweli kitonge kina raha yake bwana kitonge.
Haina kumsubiri mtu wala nini, tunajua.
Fanye uoe sasa mzee wangu.
Ah, mwanangu ngoma ngumu kaka, si unajua chumba yenyewe mwanangu mchai kijora mimi, si unajua ile ukamu sometime. Ndiyo mwanangu.
Tulia basi kwanza tuzungumze
Baridi mwanangu, hamna noma hapo wenyewe fresh, mimi nakusikiliza kaka. Nipe habari mwanangu.
bwana. Kaka Mwanga, mimi hapa nimekuja kwa jambo muhimu kweli kweli rafiki yangu.
Nielekeze mwanangu.
Ni kuhusiana na pale golini kwangu pale ofisini. Golini mimi bwana sijapata mtu mwenye akili. Yaani mwenye uweledi wa kutosha kusema mimi nitakaa 24/7 nitasema pale kuna mtu kweli anafanya kazi na hela itaonekana. Utoto umekuwa mwingi kweli kweli. Yaani pale kila mtoto nikimpa maisha labda kaa golini anazingua. Kila mtoto nikimweka golini anazingua. Sasa nikasemaje? Kutokana na wewe ndugu yangu harakati hizi kitambo na ni mkurungwa katika hizi kazi, ngoja nije nizungumze na wewe ndugu yangu. Ikiwezekana tufanye kazi.
Sasa hapo mwanangu hapo mimi nikuelekeze kitu au sio? Yaani pale kama vipi mimi nitakuja au sio? Sema kimazingira ujue vipi? Mimi siwezi nikafanya kazi wiki nzima kutokana na kuelekeza na vipengele vya kwangu au vipi? Pale unitafutie katika wiki, yani siku moja kati ya Jumatatu au hata Jumanne, unajua hizo siku kidogo zimepoa katika ofisi kama zile pale zile. Weekend ndio siku za kazi, wewe mwenyewe unaelewa, si unajua? Jumamosi, Jumapili, madogo janja nini, kesho shule Jumatatu, si unajua? Ndio nakuwaga mtiti katika kazi kama zile pale zile. Hata maofisa yenyewe yani wakuja kunyoa weekend sometime jioni nini, unajua Jumatatu mtu anaingia kiwanja. Sema sasa Jumatatu, Jumanne nitafute siku moja mimi ya kupumzika hapo tufanye kazi.
Sawa, wewe mwenyewe utakavyopenda. Ukiona Jumatatu inaweza kukupendeza ukapumzika, au Jumanne hiyo uliosemea wewe, sawa tu.
Yaani pale sometime goli lazima ulipambe mwanangu, kutoka na kazi ile pale sometime mteja anakuja pale mwanangu, anakuwa anachoka ile kusubiri subiri, si unajua? Sasa mbona wekea hata kidraft cha kuzugazuga tu, mteja kuna draft pale amekaa amepunana punana nini ukaliwa, si unajua kaingia kingi, si unajua? Dakika za mwisho hamna tumepata vichanji vyetu tunachukua hata PlayStation pale. Yaani ndo kwanza unazidi kuwavuta mwanangu, mtu anakuja pale kwa ajili ya PlayStation lakini anakuja kwa ajili ya kunyoa, unasemaje? Tunapiga bado tudogo kibao. Kwa sema sasa mwanangu nyinyi kazi zile pale mkizifanya kelele mama. Yaani kila siku mtamtafuta mchawi. Afu mchawi nipo huku Mwanga, wasemaje? Mimi sina kuelekeza kaka.
Sasa umeona mwanangu, nimekuja kwako umenifungua akili yangu.
Yeah.
Nimeweza kujua kabisa kumbe mwanangu uendeshaji wa biashara unataka nini. Sasa ndugu yangu tusizunguke sana. Kama inawezekana mimi nikupatie funguo ndugu yangu ukaamshe goli pale.
Ah. Baridi, hamna noma ipingwi. Mwenyewe tunajua mwanangu, mwenyewe mchakalikaji mwanangu kaka kabe, au sio? Ah, kama vipi hapo mimi fresh tu hapa nakula mdundo hapa naoga maji nini?
Yeah.
Hivi vyombo yenyewe tena sioshi yani nakuja kuosha baadaye hivi.
Hivyo utamuita hata nani
Umeona bwana? Hapo haina kusikilizia na nini kama vipi le? Fresh au sio?
kama kawa.
Baridi mwanangu hapo nyama noma mbona mimi hata siku zipo shavyo.
Baridi mida basi mwanangu.
Oh, mwanangu kabe. Vipi mamtu?
Poa.
Vipi hali ya mgonjwa?
Yule mgonjwa bado, mama mdogo anaumwa. Tena hali yake mbaya kabisa. Na hospitali tulipoenda tumeambiwa na uvimbe tumboni. Na inahitajika hela kibao karibia 600,000. Na unavyoniona mimi nafikiri nitaipata wapi? Napata sielewi. Na unajua mwenyewe yule ni mamangu alobaki.
Sawa, mimi nimekuelewa mama. Sema sasa kitu kimoja. Mimi rafiki yangu amenipigia simu, kuna mishi kuna sehemu inabidi nifuatilie. Unaona bwana.
Sitochelewa kurudi wala ninaenda kusikilizia tu, afu nikitoka huko nitapitia hapa hapa ili nije kwenda kujua kinachoendelea. Tuko pamoja mpenzi wangu.
Sawa.
Sawa. Usichoke bwana. Endelea kumuuguza bi mkubwa, sawa? Baadaye.
Ah, poa.
Mtoto, mbona unielewi? Kila ninalokuelewesha unielewi. Yule mwanamume ndo nani kwako? Eh? Mwanamume ana matukio kibao. Kila pakicha kuna matukio, tukio, tukio. Kwa nini unielewi? Au ni yako mimi nife? Eh? Au ni yako mimi nife? Mimi ni mama yako. Mzaliwa mama yako nakuja mimi. Eh? Au mama yako atoka kaburini atakapokuambia wewe ndio utamuelewa? Maisha gani haya? Mimi sipendi.
Zia.
Maija jamani.
Zia wewe. Wewe. Upo.
Ama kweli Mungu atabaki kwa Mungu.
Umeona?
Milima ikutane, binadamu wanakutana. Maija miaka mingi.
Naona mambo mazuri.
Sio siawezi tena. Sasa hivi naitwa Mama Samili.
Hatari.
Yaani kwa jinsi furaha yangu ilivyokuwa Maija na nilivyokuwa nimekumisi kile kishule shule, stori za kishule shule tena nyumbani.
Wewe.
Yaani si vyema, yaani mpaka ufike nyumbani ukapajui.
Sasa hivi hapa?
Yaani muda huu Maija.
Bwana, siwezi sikiza nikwambie. Mimi nitakuja siku nyingine. Yaani hapo kuna mtu anaenda kumchinja. Unajua tena.
Kwa harakati zako wewe hata sikupingi. Ila bwana Maija tuende nyumbani, nimekumisi wazee.
Wewe, uking'ang'ania kitu wewe. Basi sawa, twende mara moja ni wahi, si unajua?
Vipi ndugu yangu Mwanga, unaonaje mustakabali mzima wa upepo wa biashara? Unaonaje hapo?
Ili goli liko fresh, halina mapepe, halina nini. Wateja wanaingia fresh tu tangu asubuhi nilivyoanza nao, yaani hamna uchawi wala nini. Sijajua huko nyuma au madogo janja wako ili goli liko unaliendesha vipi. Alafu kikubwa wewe usiwe na wasiwasi, yaani wewe tuliza munkali, niache mimi nipige kazi mwanangu. Ushanielewa? Yaani niache nipige kazi na siku mbili siku tatu afu mimi nitakuelekeza mimi naenda vipi. Lakini kwa siku kama hivi ya leo mimi nitashindwa kukwambia bwana mimi napata shilingi kadhaa. Unajua? Ndio kwanza siku ya kwanza. Mimi mwenyewe kama unavyoniona bado sijapendeza nini, nikamchukua mwanangu anitoe mandevu nini, si unajua nichonge vizuri na mimi ning'ae, si unajua? Hata mtu akipita hapa nini akinaangalia wana yes kweli mjomba mwenyewe tu kapendeza. Sasa unajua eh?
Yaani kubwa mimi ninachotaka bwana Mwanga, hii ofisi ipendeze zaidi ya hapa ilipo. Lakini mimi siwezi kila siku nikawa natia hela afu kurudi hairudi. Na ndio maana mimi nimetaka tufanye sasa biashara ile serious kabisa. Na wewe ndugu yangu, nikiamini wewe ni mkubwa, una uweledi wa kutosha, na nimesikia baadhi ya watu wakiniambia baadhi ya zile tabia zako za namna gani umeacha. Sasa bwana, sisi tushakuwa tufanye kazi. Wewe upate kupitia hapa ofisini kwangu na mimi niingize pia kwa kile ambacho nimeinvest.
Sasa sikia mwanangu, au sio? Mimi kama nilivyokuelekeza hiyo ofisi yenyewe bado haijapendeza. Kama unavyosema inatakiwa ipendeze. Kuna vitu nilikuelekeza natakiwa viwepo hapa mwanangu, ni vivutio vivutio, si unajua boss kabe? Vivutio vivutio tukata ki PlayStation, mteja akija hapa nini anaangalia hata acheza hata game nini, si unajua? Kwa ajili wake sometime huko anasubiria kunyoa. Hata mteja sometime anakaa hapa analala tu, si unajua mpaka anachoka. Ndio kataki draft kwa hapa kwenye meza ndogo nini, wanakuwa na sukuma kete. Maisha yanaenda, mtu kidogo anafanyaje? Ana pass time. Lakini mtu kaja hapa anabunda tu anasikilizia mdundo nini, muziki wenyewe sometime nimekuja hapa sijui mdogo ameuharibu ule, haueleweki wala nini. Baibui kibao mwendani tandabui, usafi ulikuwa ufanywa wala nini. Kwa inabidi mimi nitulize ndonga kwanza mwanangu.
Sasa vipi mahesabu, tutaanza leo ndugu yangu au day ife?
Kwa leo naua siku kama hizi za leo sometimes mtu anakuja off, bosi mwingine sometimes anakuambia wiki nzima hapa kimbiza angalau pepo naendaje, si unajua? Haya, amini mwanangu, sema unajiogopa kichwa wangu kabe. Ngoma ndo kwanza inaanza hii. Mimi najua kama huu gari.
Sawa.
Anasemaje kaka?
Imeisha.
Basi tulia. Na mtu atakula kidari, mchuzi juu. Amini mwanangu kabe.
Karibu shoga yangu. Hapa ndo anapokaa yule siawezi. Japokuwa sasa hivi sio siawezi, ni Mama Samiri.
Mimi nashukuru nimepaona, nashukuru kupafahamu. Ila sasa kutokana na haraka, acha niende, nitakuja tena siku nyingine. Maana hizo messages zinazoingia humu hatari.
Wewe tena kama customer care kila wakati wewe mwanaharakati. Basi mimi nashukuru kupafahamu nyumbani kwetu. Panapo majaliwa, karibu tena.
Yaani hapa hata sipotei. Yaani nikija pale papa mpaka pale nishafika hapo.
Yaani kutoka pale dukani tulipokutana kuja hapa wala sio mbali ndugu wangu.
Nimeona. Basi sawa, ngoja mimi niwahi.
Haya bwana, karibu sana.
Haya, poa.
Yaani ukimya wangu sio kama mimi napenda. Ni hali sasa hivi, yani ofisi inanichanganya sana. Kila dogo ninayemweka pale mieyusho mieyusho. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu anamjibu kila anayemuomba. Sasa hizi kuna jamaa nimempata pale. Anaitwa Sambade Mwanga, Lama Mwanga. Hii Lama hii sio sana unique name. Jina lake kubwa ni Mwanga. Ukiita Mwanga nafikiri kila mtu anamjua. Ndio niko naye pale saizi. Wewe vipi? Vipi mbona hivi?
Hamna.
Unastuka.
Hapana.
Unamfahamu?
Hamna kitu.
Na ndio maana unaona sasa hivi hatupati muda mrefu kuspendi pamoja. Yaani sikai nikatulia. Unajua nishati ya hela mimi pale. Nahitaji parudishe.
Unajua nini? Sawa, ingawa biashara changamoto kwako haziendi sawa. Ni moja ya changamoto ya maisha, sio? Pole. Ila mimi leo sijajia hilo mpenzi wangu. Sio mbaya umeniambia tujue tatizo nini. Ila kikubwa kilichonileta leo mimi nimekuja kwa ajili yako. Mimi leo nimekuja nataka tu enjoy, nataka ufanye kile unachojisikia kwangu. Sasa sipendi kuingiza ingiza mambo mengine. Kwa leo nataka nidili na kitu kimoja tu juu yako. Sawa? Na umeoga?
Hapana.
Basi sawa, mimi ngoja nikakuandalia maji ya kuoga. Nipike chakula kizuri. Nataka ule ushibe, uwe na nguvu. Leo nimekuja kwa ajili yako.
Sawa. Baada ya hapo na sisi si tutakulana.